Na mchezo wenu dhidi ya KMC, mchezo ambao ulikuwa ni wa moto sana, na mchezo kutamatika full time Young Africans 1 KMC 0, Allan Okello Starboy akifunga goli lake. Nasoro, mara baada ya mchezo kutamatika, mmemnyonyoa kocha Pedro, ameondoka. Nini sababu za Pedro kuondoka?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawapongeza uongozi wa Yanga kwa wameangalia vizuri kumuondoa kocha Pedro. Kocha Pedro ukija kuangalia Yanga kaondoka na mengi, ila wengi hawajui nini kaondoka. Sawa. Kocha Pedro wa kwanza mimi nilikuwa nasema yeye naye kwa anatushambulia. Alikuwa forward wa upande wa pili kutushambulia.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu kwa mfano mechi kama ya KMC Yao Kouassi anapeleka mashambulizi na anazuia. Unaenda kumtoa dakika za jioni. Nia na mazumuni ya nini? Nia na mazumuni maana wanataka tushambuliwe tufungwe. Acha hilo. Petro katuondolea wachezaji ambao sasa hivi wanawika huko wanakwenda. Namzungumzia Musa Balla Conte. Petro alivyokuja akasema Musa Balla Conte hawezi kucheza Yanga. Leo hii Musa Balla Conte ukienda kumwangalia Raja Casablanca, Musa Balla Conte anaanza na anamaliza dakika zote 90.
Kwa vizuri.
Kutoka Musa Balla Conte hiyo je, kuwa unaweza kumfananisha na Buba?
Kwa kweli.
Hauwezi kumfananisha Ecua na Buba. Yaani kamtoa Ecua akatuletea Buba. Yaani afadhali Ecua aliondoka. Yaani utajua kabisa yule mwalimu alikuja kutufelisha. Yanga tuliozoea sisi sio hii Yanga ya Petro. Ukitoka hapo kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia baada ya kuja Petro, Petro akasema Mohamed Doumbia hafai.
Fundi wa mpira.
Leo hii kwenye ligi ya South Africa anaongoza kupiga assist, unaenda kumpata Mohamed Doumbia. Yaani utaona kabisa kawaondoa wachezaji wazuri wa Yanga Afrika.
Ndio.
Tunaondoka tunakuja kwenye mechi. Tukija kwenye mechi ana makosa mengi sana mwalimu. Ushaelewa? Ukiangalia mechi ya Zanzibar, Simba na Yanga. Sawa? Yao kacheza vizuri.
Ndio.
Tunaenda matokeo yake baadaye akaja kumtoa Yao, akaenda kumuingiza Israel Mwenda. Na penalti tunaenda kupigiwa na Simba, ulitoka upande wa Israel Mwenda. Watu wengi tukajua mwalimu haya makosa aliyofanya Zanzibar hawezi kuja kuyarudia Meja ya Isamuhyo.
Ndio.
Lakini aliporudi Meja ya Isamuhyo, mwalimu kaja kurudia lile lile. Ambaye na yule yule alorudia lile kosa na yule yule ndo alienda kutoa assist ya goli.
Mwenda.
Mwenda. Mwalimu baada ya kupiga kelele kutoka majukwani, maana ile mimi nasema sababu amefanya mashabiki sio mwalimu.
Sababu
Sababu alifanya mashabiki sio mwalimu.
kwa nini Nasoro?
Kwa sababu mashabiki ndio walikuwa wanalilia wanataka Yao.
Na wewe ni miongoni mwa watu waliosikika ukiongoza msafara.
Sawa. Na mimi mmoja wapo nilikuwa nasema tunahitaji Yao. Baada ya kuingia Yao, Yao kaenda kutuonesha nini anacho.
Ndio.
Purukushani mpaka goli kumeenda kuchomoa. Kwa hiyo mwalimu naye anatushambulia.
Lakini Nasoro, mwalimu mpaka anaondoka hajapoteza mchezo wowote kwenye ligi.
Kweli mwalimu hajapoteza kwenye ligi. Ila huwezi ukala pilau bila kachumbari.
Huwezi kula pilau na maanisha nini?
Bila kachumbari. Yaani maana yake inamaanisha sisi hatuwezi kwa ubingwa bila kuweza kumfunga Simba.
Ala.
Walimu wote waliopita Yanga Afrika, huyu ndo hajamfunga Simba. Mechi tatu hujamfunga Simba ubaki Yanga? Haiwezekani ukabaki Yanga.
Kwa hiyo sababu ya yeye kuondoka ni kwa sababu hajamfunga Simba.
Mimi kama Nasoro Yanga, mwalimu sababu kubwa nyingine kuondoka kwa sababu hajamfunga Simba.
Simba.
Kwa sababu sisi tuliweka rekodi ya kwenda kumfunga mechi 10. Wewe huyu mwalimu kaja kuipoteza rekodi yetu. Sisi tunaenda kula pilau bila kachumbari. Kasababisha mwalimu.
Maana yake Nasoro, Simba amemfukuzisha Pedro kwa sababu hajamfunga Simba, ndio chanzo cha kuondoka Pedro.
Wewe hauwezi ukakaa Yanga bila kumfunga Simba. Sisi Simba kama mwembe wa uani, muda gani tukaangue embe? Sisi Yanga Simba kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
We bwana, maneno hayo Nasoro, maneno hayo kwamba Simba amemuondosha Pedro.
Yeye anaenda kutoaje naye sare? Sasa hii tena amechelewa. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, Pedro kuna mambo mengi tumeyakosa Yanga Afrika. Sisi Yanga Afrika tumezoea tushinde na kupata burudani.
Ndio.
Burudani vipi? Zinapigwa pasi kwa hesabu. Si Yanga tulikuwa tunahesabu pasi 50, pasi 60, lakini tukawa Pedro hizo pasi hatuzihesabu. Na waomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kesho twendeni uwanjani. Twende uwanjani, twende tukaangalie zile pasi zetu zimerudi.